السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا معين له ولا وزير له ولا مثيل له، الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمد رسول الله، ونشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليك يا رسول الله، يا صاحب الوجه الأنور وجبين الأزهر، يا سيدي يا أبا القاسم. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Watukufu wa Islam, leo ni siku ya tatu katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Faqad madha alaina yawman, siku mbili tayari tumemaliza na tukiwa tunaelekea kuimaliza siku ya tatu. As'alukum su'alan, na wauliza pamoja na kuiuliza nafsi yangu suala ambalo kila mmoja wetu kwa mujibu wa siku mbili zilizopita atujibu. Kama utaambiwa taja jambo kubwa ulilolifanya katika siku mbili zilizopita ambalo unadhani kwamba litakuingiza katika rehema ya Mwenyezi Mungu, ni jambo gani? Hili ni sual kwangu mimi na kwako. Siku mbili zimepita, lakini kama zilivyopita siku mbili ndivyo utakavyopita huu mwezi. Ukifika mwisho wa mwezi wa Ramadhan, kaannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duha. Hivi ndivyo tunavyoziona siku wanadamu. Utafikiria ni mchana mmoja au usiku mmoja. Na hata makafiri siku ya Kiyama wataulizwa, kam labithtum, huko duniani mmeishi miaka mingapi? Yule mtu alokaa miaka 100, miaka 90, asema labithna yawman au ba'dha yawm, tulikaa siku moja au nusu siku. Sasa ikiwa siku mbili zimepita, ndugu yangu Muislam, madha amilta fi dhalika alyawmain, kitu gani kikubwa ambacho unaringia, labda unajifakharisha au una husnu dhann kwamba katika siku mbili hizi alhamdulillah zote mbili nimemfutarisha. Na Bwana Mtume anasema man fattara saiman falahu ajruhu, atakayemfutarisha aliyefunga anachukua ujira wake na atapewa ujira bila ya kupunguziwa yule aliyemfutarisha ujira wake, min ghairi an yanqusa min ajri saimi shay'un. Labda mtu anaweza akasema hilo nimelifanya mimi katika siku mbili zilizopita, alhamdulillah, nataraji kwamba hili litakuwa sababu ya mimi kuingia katika rehema ya Mwenyezi Mungu. Naam, jambo dogo tu, lakini sio dogo mbele ya Allah. Nataka nikupeni bishara ndugu zangu Waislamu kwamba Mwenyezi Mungu ni karimu, tena Mwenyezi Mungu ni rahim, anatosheka kwa kidogo unachofanya wewe ambacho hutodhania wewe kwamba hiki kitanipeleka pahala fulani, hicho ndo kitakuokoa. Bwana Mtume sema raaitu rajulan yataqallabu fil janna biannahu qata'a ghusnan min ash-shajar kana yu'dhi an-nas. Mtume anasema katika hadisi, nilimuona mtu anazunguka katika pepo ya Mwenyezi Mungu anaenjoy. Nikauliza alifanya nini huyu? Nikaambiwa alikata tawi lilikuwa linaning'inia njiani, kana tu'dhi almuslimin, hili tawi lilikuwa likiwakera wapita njia. Hapa hakukutajwa amali kubwa, pengine zote alizokuwa akizifanya hazikukubaliwa, lakini ile aliifanya kwa nia Mtume sema raaituhu fil janna yataqallab, anakwenda huko akirudi huko. Limadha qata'a shajara, amekata mti tu, labda mtu alikuwa apite macho yatoboke kwa tawi lile namna linavyoning'ania, ni shauka mwiba. Faqata'aha lialla tu'dhi ahadan min almuslimin, yeye akalikata ili lisipate kumkera mtu katika Waislamu. Fadakhala aljannata bisababi, hilo likamuingiza pepo. Umefanya nini katika siku mbili zilizopita? Bado hujanipa jibu, na najua una jibu lako mwenyewe unalijua, ni siri yako. Naam, bal linsanu ala nafsihi basiratun walau alqa maadhira, mwenyewe anatambua kama umenunua tende ukapeleka msikitini, hili ni jambo kubwa sana. Kama umefutarisha, hilo ni kubwa. Umempa mtu zaka, hilo ni kubwa. Angalau umempa mtu hela akanunua futari, hilo ni kubwa. Au umefanya sulhi katika mwezi wa Ramadhani ukawaunganisha watu waliogombana, hilo ni kubwa. Au ndani ya Ramadhani umenena neno zuri likawafaa watu, hilo ni kubwa. Na huenda moja katika haya, usiamini siku ya Kiyama kwambia la taal udkhul aljanna, limadha a'taita miskinan kisratan min alkhubz, ulimpa mtu kipande cha mkate tu, Allah amekuhesabia kwamba umepata. Sasa sisi tuliopitiwa na siku mbili hizi tunazionaje ndani ya siku mbili zilizopita na ya tatu yetu? Lipi ambalo unaweza ukalichora kwamba hili ni kubwa nimefanya? Salatu tarawih, umesali salatu tarawih, qiyamul layl, nini? Amali ni sababu ya mtu kukubaliwa amali nyingine kwa sababu ya amali aliyoitenda. Kumbukeni kisa cha Mtume alichotolewa sahaba kwamba kuna watu watatu walifunikwa na jabali. Ni kisa hadith maarufu, inatolewa kila siku. Wakawa hawawezi kutoka na wanaendelea na safari yao, wamekwama. Faqalu, wakasema wallahi lan takhruju min hadha aljabal illa an tad'u Allah bikhalisi a'malikum, hamwezi kutoka hapa jamani, kama mnataka mtoke. Mmoja kapewa ilhamu hiyo, anawabutua wenzake, tumuombe Mungu kupitia amali njema tulizozitenda. Kama mtu ana amali yake hii anaiona ndo cream, maana katika amali zote ni kama mfano wa nguo. Ukiambiwa bwana leo ni Eid, unakwenda kwenye sanduku lako au begi lako au kabati lako, utatoa kanzu gani ile inayonasabiana na siku ile ya furaha? Ndio maana watu wote siku ile wanakuwa wanang'ara, wamependeza, liannahum yalbasuna aghla ma yamlikun. Sasa katika amali ndio hivyo hivyo, anawaambia bwana, chagua ile cream katika amali yako, muombe Mungu iwe ile ndo wasila. Ya Rab, mimi nilifanya hivi, kama nilifanya kwa ajili yako umenikubalia, tufungulie jabali. Ndio maana nikakuuliza wewe umefanya amali gani ambayo unaweza ukaiona hiyo inakupeleka peponi? Wale watu walisema, mmoja akisema ya Rab anta taalam, mimi ya Rabbi nilikuwa katika uhai wangu na wazazi wangu wawili, wallahi ala rasi wal ain, wazazi hawa mimi nimeweka juu ya kichwa changu, la afalu shay'an qablahuma uqaddimuhuma fi kulli shay, mimi sili kabla hawajala wao, sifanyi kitu kabla sijawauliza, na hakikisha wameshiba ndo naenda kulala, na hakikisha kila kitu cha ihtiram they should come first katika maisha. Hao wazazi, siku moja mimi nilifanya kitu ya Rab, nikachelewa kuwapelekea chakula chao, nikafika wamelala. Kwa heshima yao sikuweza kugonga mlango, labda wamepumzika, basi nikasimama mlangoni. Watoto wangu wakaja wananiparura, wananiambia baba tunataka kula, baba tunataka kula. Nikamwambia wazazi hawajala, kwanza tulieni. Na kawaida mpaka hawa wale, na kuamsha siwezi, ikabidi nisimame mlangoni mpaka wakaamka, wakafungua, wakaniona na chakula nikawapa, ndo nikafanya mambo mengine. Ya Rab, kama hili nililifanya kwa ajili ya kutaka radhi zako, fafarij anna ma nahnu fi, tufungulie jabali hili. Wallahi hii amali ndo ikawa ufunguo wa kufuli iliyofungwa katika jabali lile, lakini kwa kiasi cha kutoa kichwa tu bila mabega kupita, kana kwamba Mwenyezi Mungu anasema nataka nyingine. Funguo hii bado haijakamilisha, lakini imetoa angalau mwangaza, ukawa unaweza kupata oxygen. Mwingine akasema ya Rab, na mimi nilikuwa na binti wa ami yangu, yani kazini yangu, mtoto wa baba mdogo au mkubwa, nilikuwa nikimpenda sana. Ndio mambo ya vijana, nikimtaka siku zote, lakini hanitaki. Siku nyingine akapata shida, Akanifuata na mimi nilikuwa na uwezo, akaniambia yabna ammi a'tini min mali llahi alladhi a'tak, Mungu amekupa hela, naomba na mimi unigaie. Siku mambo hali imekuwa ngumu, nikaona hii ndo nafasi. Nilikuwa nikimtaka siku zote hanitaki, leo amekuja mwenyewe anataka hela, na mimi nikamwambia la utiki hatta tumakkinini ala nafsik, mpaka na wewe unikubali, alafu na mimi nitakupa. Akamwambia siwezi kufanya machafu, kama hunipi basi. Akamwambia na mimi kama hunipi pia basi. Wakaondoka, hakuna kitu cha muafaka kilichopatikana. Mwisho akaona njaa imezidi, akamwambia ya ibna ammi taala waf'al ma tasha, fanya unavyotaka, mimi nipate hela tu. Anasema nilipokaa katika miguu yake kwa ajili ya kufanya machafu, akanikumbusha binti ya ammi, akaniambia ya ibna ammi ittaqillah wala tafudda alkhatama illa bihaqi, mche Mwenyezi Mungu, usivae pete ambayo si halali yako. Maana yake ni kinaya kwamba mimi hujanitolea mahari, hujanioa, maasia, mimi si halali yako. Mche Mungu. Kama umefunga milango yote huko, hunaka babun wahidun lam tughliqu, kuna mlango mmoja haufungiki, huo mlango wa Allah. Basi ya Rabbi, nilipoambiwa hivyo mimi nilitetemeka, miguu ikashindwa kunibeba. Fataraktuha, nikamwacha, nikavaa nguo, sikufanya kitu ya Rabbi kwa kuogopa wewe. Nikamwambia nilichokupa katika hela ni sadaqatun minni ilaik, na mimi sifanyi tena kitendo hicho, nenda zako. Ya Rabbi, kama nilifanya hivi kwa sababu ya kutaka radhi zako, tufungulie. Kafunguka kwa kadri ya kutoka angalau mabega, lakini bado ni nzito, bega moja linatoka, lingine halitoki. Ukijaribu huku bado huku hakutoki. Akasema mwingine, ya Rab, mimi nilikuwa businessman na waajiri watu, wakaja watu kufanya kazi, wakawa wanafanya kazi asubuhi mpaka jioni, nikawapa malipo yao. Lakini kuna mmoja wao alianza yeye mchana mpaka jioni, ina maana nusu ya wenzake, lakini wakati wa malipo nikawalipa wote sawa. Nikawaambia chukueni nyote, hata yule alioanza nusu ya siku achukue sawa sawa na wenzake. Mmoja akaona vibaya, akagoma, akasema kwa nini huyu ameanza nusu ya siku namlipa sawa na sisi? Akamwambia mali yangu mimi nitafanya ninavyotaka. Akamwambia basi na mimi sitaki hela, naondoka. Akagoma kuchukua mshahara wake yule mmoja katika waliofanya full day. Siku miongoni mwa siku akapata ufukara na tabu na mashaka, akaona huko alikokuwa miaka imepita, kwa nini napata shida? Kwa fulani kuna mali yangu niliacha, mshahara wangu sikuchukua. Akaufuata. Alipokuja mshahara wake mimi nishautumia kwa kuinvest, kwa kununulia wanyama, mbuzi, kondoo, kuku. Ile hela yake ikazaa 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 mpaka wale mbuzi na kondoo na wanyama famala alwadi, wakawa wamejaa kwa hela yake yule bwana aliyoiacha. Siku alipokuja akanambia, hey, haki, nipe haki yangu. Nikamwambia la, unachokiona hapa chote ni katika haki, chukua. Akanambia la tahza bi, ana uridu haqi, usinifanyie maskhara, mimi niliacha hapa dinari 1000 tu, nipe haki yangu. Haya magombe yote na mbuzi na nini, hizi sio za kwangu, mimi nataka ile haki. Akamwambia la, pesa zako ulizoziacha ndizo zilizoleta matunda haya, chukua. Mwisho akaamini akachukua, na jamaa alivyokuwa jabari akazoa kila kitu, hakuniachia hata kitu kimoja, lakini yake. Ya Rabbi, nilifanya hivyo kutaka radhi zako. In kuntu fa'altu dhalika ibtigha'a mardatika fafarrij anna ma nahnu fihi. Unaona tawassul hiyo, kama nimefanya hivi ya Rabbi kwa kutaka radhi zako, tufungulie tutoke. Mlango kafunguka, wakatoka wakaenda zako. Mimi na wewe tumefanya nini katika siku mbili ambazo tunaweza tukamwombea Mwenyezi Mungu zilizopita? Au unasubiri siku gani ufanye maajabu katika ibada? Lini unasubiri? Kesho au siku ya Lailatul Qadr, unaijua? Mwezi 26 usiku, eh? Ndio usimame usiku kucha usali. La, al-a'maru biyadillah, hatujui tutakufa lini. Pengine Ramadhani ilobaki sisi hatutoimaliza. Kwa hiyo ndiyo mantiki ya Bwana Mtume kusema ista'id lilmauti qabla an-nuzul, kila wakati jiandae na kifo kwamba wewe utakufa.
Na usidharau amali yoyote, hata ile kokwa ya tende. Hata ukija msikitini hapa ukiona tende zinagawiwa, ile kokwa ya tende wewe ukaichukua badala ya kula wewe ukampa mtu mwingine, usidharau ile. Inawezekana ikawa sababu kubwa ya wewe kuingia peponi. Na mara nyingine lete maji msikitini. Una uwezo wa kununua chupa ngapi za maji, lete msikitini. Watu wakisali salatu tarawih wamesimama muda mrefu, unajua wanataka maji, wagaie watu. Ile chupa ya maji unayotoa wewe huenda ikawa ndo katika amali kubwa ambazo Mwenyezi Mungu atakuokoa nazo siku ya Kiyama. Mtizame Mtume SAW sallam anatolea habari katika hadithi iliyotolewa na Abu Huraira, anasema bainama rajulun yamshi, kuna siku moja bwana mmoja alikuwa anatembea, idh ishtadda bihi alatash, muda akapata kiu kali, faraa bijanibihi bi'ran fanazala fiha wa sharib, akakiona kisima akashuka ndani ya kisima akanywa maji. Falamma kharaja minha, alipotoka kutoka kisimani, faraa kalban yalhathu min shiddati alatashi yakulu thara, akampata mbwa nje ya kisima. Yule mbwa namna alivyokuwa na hali ya kiu iliyombana, akawa anarambaramba mchanga pale kisimani, kuna maji maji yakimwagika mwagika yale. Basi yule mbwa anatamani na yeye apate maji, lakini mbwa hawezi kushuka katika kisima, wala mbwa hawezi kuchukua debe akafunga kamba mtungi akachota maji. Yule bwana alipomuona mbwa yakulu thara, akasema laqad balagha hadha alkalbu min alatash ma kana qad balagha bi. Huyu mbwa kiu iliyompata ni kama ile iliyonipata mimi. Fanazala thaniyan ila bi'r, fanazala ila albir, akashuka mara ya pili. Sasa mara hii haendi kunywa yeye, kishashiba, anaenda kumchotea maji mbwa. Famalaa khuffahu maa, hadithi nasema akajaza khuf. Khuf unazijua Ustaz Khalid alitusomesha hapa, almashyu ala alkhuffain. Alhamdulillah, huu msikiti umekuwa na nur na fiqhi na usul na tafsir. Mwenyezi Mungu atupe nur katika nyoyo zetu. Khofu ni viatu ambavyo sio viatu vya kawaida, ni kama mfano wa socks, jaurab, lakini ni ngumu, unaweza ukatembelea kama vile umevaa viatu. Ile mara nyingine inafunika mpaka mguu. Kwa hiyo huyu bwana alikuwa na hofu, anasema lamma nazala fil bi'ri malaa khuffahu ma'an thumma raqiya bihi fasaqahu alkalb. Anasema famasaka khuffahu bifami. Angalia jitihada hii, huku anapanda kisima na achupe huko nje, hofu ile alobeba maji ameing'ata katika mdomo wake huyu bwana, maji asipate, kwa sababu huku amekamata, ndio kushuka nje ya kisima. Fasaqa bihi alkalba, akamnywesha. Sio kumnywesha mtu, mbwa. Mtu akikuita mbwa, vita vyake haviwezekani, tusi kubwa sana. Lakini huyu mtu anamnywesha mbwa, sio mbwa mtu tunayemtukana, mbwa mnyama. Fasaqa, akamnywesha. Alipomnywesha ikawaje? Fashakara Allahu lahu, fashakara Allahu lahu, Mwenyezi Mungu akamshukuru huyu aliyenywesha mbwa. Faghafara lahu, akamsamehe makosa yake. Kalb. Vipi ukimnywesha imamu wetu hapa anaposalisha? Na hiyo haina maana kwamba naomba maji. Hii ni ibra, mazingatio. Tofauti kati ya binadamu na mbwa ni kubwa. Mbwa amesababisha mtu amesamehewa. Vipi ukimpa mtu aliyefunga akajinyima usiku mchana kutwa na shahawati ambazo zimemfanya Allah akasema yatruku taamahu wa sharabahu min ajli, anaacha chakula chake wa shahwatahu na matamanio yake kwa ajili yangu. Allah anasema saumu nitampa mimi malipo, wewe ukampa maji tu, jambo kubwa sana. Bali zaidi ya hiyo, riwaya nyingine inasema mwanamke malaya, aazzakumullah, ni jina baya, lakini lilivyokuja baghi, Almar'atu albaghi au baghiya min bani Israil, katika wana wa Israeli, yeye ndo anapita katika kisima kile akampata mbwa anakula matope kwa njaa. Yule mwanamke alikuwa na viatu vile kabul ali, viatu vya kike vile vinalia koko koko koko. Basi akachukua kiatu chake akateka maji akamnywesha mbwa. Faghafara Allahu laha, Mwenyezi Mungu akamsamehe madhambi yake. Angalia wewe unaacha kufanya kheri, unaiona ndogo. Maji tu half liter, nusu lita, ilete msikitini, mpe mtu. Ndio maana nikakuuliza katika siku mbili zilizopita umefanya nini ambayo ni kubwa, unaweza ukasema hili nimelifanya, lakini nalitarajia sana kwamba ndilo litakalonipeleka peponi. Kwa sababu ndugu zangu, Uislamu sio kusali peke yake. Uislamu ni jumla ya khisali, mambo mazuri mazuri tena yamekusanywa. Isikilize hii aya, aya nambari 277 kama sijakosea, au 177, 277, Suratul Baqara. Allah anasema laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib walakinna albirra man amana billah. Watu walipogeuziwa qibla wakaambiwa badala ya kuelekea Makka elekeeni, badala ya kuelekea Baitul Maqdis elekeeni Makka. Wakasema kwani tumebadilishiwa qibla? Wengine likaona jambo kubwa sana, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, mpaka Mayahudi pia wakasema Muhammad hamfuati Ibrahim, law kana yatba'uhu lama ghayyara qiblatahu lianna Ibrahima wa Israila wa haulai kulluhum Musa wa kanu yuyammimuna wujuhahum shatra Baitil Maqdis. Hawa wote walielekea Baitul Maqdis. Vipi Muhammad anabadilisha kibla cha watu hawa na anadai kwamba yeye ni katika watu wa Ibrahim? Na Waislamu wengine wakaona uzito. Allah akateremsha hii aya, laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib. Hilo la kuelekea mashariki au magharibi katika sala sio jema tu, sio kwamba huo ndo Uislamu tu, sio hoja tu kwamba mtu anaelekea huko au kule, lakini angalia mambo ya kheri ambayo mengi yanakupiteni. Walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir. Katika wema hisabu mambo hapo, man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibnas sabil was sailin wa fi riqabi wa aqama as-salah. Sala imetajwa huko, sijui namba 9 sijui namba 10. Wa ata az-zakata wal mufuna bi'ahdihim idha ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hina al-ba's. Kisha haya mambo yaliyotajwa yote sema ulaika alladhina sadaqu, wenye kuyafanya hayo ndo wa kweli, wa ulaika humul muttaqun. Mambo mangapi hayo? Laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriq walmaghrib, si wema peke yake kuelekea mashariki wala magharibi katika kibla. Suala la kibla sio wema tu, walakin albirra man amana billah, lazima imani iwepo, iman kwanza ya kumwamini Mwenyezi Mungu, wal yaumil akhir, na siku ya mwisho. Na ukiwa na iman utakuwa na akhlaq, bali akhlaq ndo dini. Ndugu zangu, sisi hatuna msiba wa kufa watu wala mashekhe wala wazee. Msiba wetu sisi ni wa kukosa adabu na tabia katika jamii ya Kiislamu. Huu ndio msiba mkubwa. Shauqi anasema wa idha usiba alqaumu fi akhlaqihim faaqim alaihim ma'taman wa awila, watu wakipata msiba wa tabia, wakimomonyoka maadili yao, hao ndo wakuwekewa matanga na kuliliwa. Watu wanalia, ukiwauliza kafa nani? Mmomonyoko wa maadili. Mna haki ya kulia. Wa badalan min an nabki dumuan yajibu an nabki daman. Tena sio kulia tu, badala ya kulia machozi tunapaswa kulia damu. Jinsi watoto wetu wamekuwa hawana adabu, si wanaume si wanawake. Msiba mkubwa tuliokuwa nao sisi wa ukosefu wa adabu, tukidhani kwamba adabu ni kitu kingine na Uislamu ni kitu kingine. Kumbe Uislamu ni adabu na tabia. Siku zote napiga mfano huu kwamba upo Waislamu wako makundi mawili. Kuna kundi la watu Wazuri wa dini lakini wabaya wa tabia. Kuna wengine wazuri wa tabia lakini wabovu wa dini. Yako makundi hayo ndiyo mawili makubwa. Kundi ni wazuri katika dini lakini ni waovu wa tabia, na kundi ni waovu katika dini lakini ni wazuri wa tabia. Yote makundi yote haya wrong, hayafai kuwepo katika Uislamu. Huwezi kuwa mzuri wa dini ukawa mbaya wa tabia, wala ukawa mzuri wa tabia ukawa mbaya wa dini. Yaani una tabia nzuri lakini husali, una tabia nzuri lakini hufungi, lakini unawaheshimu watu. Ukimwona mtu unamsalimia, unamsikiliza mzee wako, kusali husali, unasaidia watu, charity zote hizo, sadaka unafanya. Akisikia mtu kafa, ni wewe wa mwanzo umefika, unashika jeneza lake, unakwenda kumzika, lakini unampeleka msikitini, wewe unakaa kule unamuingiza tu, sema Mungu atamrehemu. Wewe hukosekani pahala popote ambapo watu wanahitajika, utahitajika, upo. Hii ni akhlaq nzuri sana, lakini upande wa dini zero. Na kuna wengine dini, oh mashaallah, adhana ikiadhiniwa yeye ndio wa kwanza msikitini na sunna zote. Saa nyingine kanzu yake inafika karibu magotini huko na ana mswaki hapa, ni kabla Allahu akbar apige mswaki kwanza. Lakini akipita huyo pahala hasalimii yoyote, kwa sababu wote motoni, yeye peke yake ndo anakwenda peponi, na akisalimiwa haitikii. Na mimi sipokei salamu za makhurafi, mimi sipokei salamu za watu wa bid'a. Na huyu kila kipindi cha sala yupo. Akifa mtu asema kafiri huyo, kishakufa, msimlete hasa hapa msikitini kwetu. Pepo na moto iko mfukoni kwake. Lakini katika dini mashaallah, na tena amehifadhi Qur'ani mwenzenu, yani ni mtu nambari moja, lakini upande wa tabia amefeli. Lakini dini, hawa wote wawili hawafai kuwepo katika Uislamu. Innama al-umamu al-akhlaqu ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Watu ni tabia ndo wanabakia kwa tabia zao, zikiondoka tabia wameondoka na wao pia, usiwahesabu kwamba wapo. Sasa hilo ndo tatizo letu katika jamii yetu. Utakuta mtu khamsu salawat, lakini khabith katika akhlaq zake na muamala wake na watu, hafai kabisa katika dini. Sasa zitakufaa nini sala zako hizo? Ndio maana Allah akasema, laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal-maghrib walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir, amwamini Mungu na siku ya mwisho, wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin, na malaika na vitabu na mitume. Wa ata almala ala hubbi, jambo lingine atoe mali yake pamoja na kuipenda kwake, lakini mali na Mungu nampenda nani sana? Zamani nyumbani kulikuwa kuna bwana mmoja mukhaffaf kidogo, mlemavu. Sasa watu walikuwa wakifanya naye maskhara, alikuwa anapenda sana pilau. Anamuuliza, kati ya wali, pilau na Mungu nampenda nani?